Mchezo wa Ufaransa dhidi ya Iraq umesimamishwa baada ya mvua kali na radi kupiga katika viwanja vya Philadelphia huko Marekani. Sheria za usalama za FIFA pamoja na nchi ya Marekani vinazungumza kuwa katika michezo ama kwenye matamasha, endapo kukatokea na mvua kubwa na radi, mchezo huo utatakiwa usimame kwa ndani ya dakika 30 ili kuhakikisha kuwa mvua hiyo haitazuru wachezaji ama watazamaji. Mvua hiyo ya usiku huu huko Philadelphia ni mvua kubwa ambayo imeambatana na radi, imepelekea mechi hiyo kusimama mpaka hivi sasa. Mechi imesimama baada ya kipindi cha kwanza kuisha ambapo Ufaransa ameondoka akiwa kidete akiongoza kwa goli 1 dhidi ya Iraq wakiwa na 0. Goli ambalo limefungwa na Kylian Mbappe dakika ya 14 na asisti kutoka kwa Michael Olise, ambapo tunajua kabisa Michael Olise ni mtu ambaye amekuwa na mpira mzuri sana akiwa na Mbappe uwanjani. So takwimu za mchezo zinasema kuwa Ufaransa wamekuwa na umiliki wa mpira kwa asilimia 58 na Iraq wamekuwa na umiliki wa asilimia 42. Mashuti yaliyopigwa ni 7 kwa Ufaransa na 2 kwa Iraq, na mashuti yaliyolenga lango ni 1 kwa Ufaransa na 0 kwa Iraq. Kona ni 1-1 na makosa ama madhambi ama faulo ni 5 kwa Ufaransa na 2 kwa Iraq. Na kadi za njano imetoka 1 kwa Iraq na Ufaransa hawajapata kadi yoyote. E bana, mpira umekuwa ni tough sana kwa upande wa timu zote mbili. Ufaransa imekuwa ikipeleka mashambulizi mengi na makali zaidi kwenye lango la Iraq baada ya Mbappe kupata goli, mpaka Mbappe kuja kupata goli kipindi cha dakika ya 14 kipindi cha kwanza. Imekuwa na mashambulizi mazuri sana na wamekuwa na mchezo mzuri sana kwa Ufaransa, japo Iraq pia wamekuwa sio wanyonge. Bana, tusubiri kipindi cha pili na niko hapa nitakupa update zote ambazo zinaendelea huko Philadelphia, Marekani, ambapo kinapigwa kivikali ni Ufaransa dhidi ya Iraq. Hii ni GX Sports.